Kupitia ukurasa wake wa Instagram, EFM wameweka chart inaonyesha asilimia ya usikilizwaji wa radio kwa upande wa Dar es Salaam pamoja na Pwani. Duara hili ambalo lina rangi tofauti tofauti ambazo zinawakilisha redio fulani inasikilizwa kwa asilimia ngapi kwa Dar es Salaam. So katika caption wameandika, kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani hakuna redio inayosikilizwa zaidi ya EFM. Waswahili asilimia 50 wanaisikiliza. Maana yake ni kwamba EFM moja ni sawa na redio nyingine zote. Ni mamlaka ya sauti ya muziki unaongea. Hashtag muziki unaongea. Ni wakilishi wa vile tunavyoishi. Endelea kubaki na sisi kwa sababu hatupoi hatuboi. Hii chart hii hawajaonesha source yake ni nini, yani hii research imefanywa na kampuni gani ama mamlaka gani ambayo imetoa hizi chart. Lakini sasa katika hii chart inaonyesha kwamba asilimia 50 wanaosikiliza ni EFM, yani imechukua daa hii ya wasikilizaji kwa asilimia 50, ikifuatiwa na Wasafi asilimia 19, Clouds asilimia 12, kuna Radio 1 asilimia 2, kuna Rise and Shine asilimia 3, alafu asilimia 14 ni others, yani radio stations zingine kwa maana ya zile ambazo zinasikika hapa Dar es Salaam. Watu wanahoji pia wanasema waliofanya utafiti ni kina nani? Huyu anasema utafiti umefanywa na taasisi gani? Huyu anasema hii mmejipakulia sana minyama. Source. Kwa hiyo wengi wanahoji hii kwamba okay sawa, lakini chanzo cha hii research ni kampuni gani, nani wamefanya? Sasa hii post akawa ameiweka vile vile kupitia Insta story founder wa EFM na TVE ambaye ni Francis Caesar aka Majay. DJ Majizzo ameshare pia hiyo post hii kwenye Insta story. Diamond Platnumz baadaye akaja kuweka post kwenye Instagram ambayo inaonesha hizi ni chart pia ambazo inaonesha hizi ni graphs za top 10 station Dar Oktoba 26 hadi Novemba 1, ambayo hii utafiti huu umefanywa na kampuni inaitwa Geopoll. Sasa Diamond Platnumz hapa akaandika, ripoti kutoka Geopoll, asante kwa kuendelea kuifanya Wasafi FM kuwa redio nambari 1 Dar es Salaam na Pwani. Alafu we Romy Jons, hebu acha kudanganya watu na ripoti za kujitengenezea. Alivyoandika hivi maana yake ni kwamba kwa sababu hizi ripoti zimewekwa siku moja ambayo ni Jumatatu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Diamond Platnumz amewajibu EFM, amemjibu pia Majay ambaye ameweka hii ripoti kupitia Insta story kwamba walichokifanya wao ni kwamba wamekitengeneza, kwa sababu hiyo sio ripoti official. Ya official ndo hii hapa ambayo ameionyesha yeye, ambayo hii ni ya Oktoba 26 hadi Novemba 1, ambayo inaonyesha kwamba Wasafi inaongoza kwa kuwa na wasikilizaji wengi zaidi, alafu ikifuatiwa na Clouds, kwa ukaribu sana, alafu ikafuatiwa na TBC Taifa, alafu EFM ya 4, ya 5 ni Radio 1, ya 6 ni East Africa Radio, ya 7 Radio Free Africa, ya 8 Times FM, ya 9 Abood FM, alafu ya 10 Uhuru FM. Halafu kwenye comments hapa watangazaji kama Lil Ommy pia ameandika we run this town, let's rock the city. Alafu naona watangazaji wengine Baba Levo, Binti Suleiman ameweka pia hapa akisema wacha kazi iendelee. Namuona Dida pia amecheka hapa. Ores Kawau ambaye ni mtangazaji wa show yao ya jioni ameandika Romy Jons, tuache kidogo na ripoti za kuchonga, na akawa amemtaja hapa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni unaona kabisa kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni kujibu ripoti hii ambayo imewekwa na EFM kwamba wao kwa mujibu wa hiki ambacho wamekiweka EFM ndio inayosikilizwa, lakini kwa hii ripoti ya Geopoll Oktoba 26 Novemba 1 inayosikilizwa zaidi ni Wasafi FM. Sasa nikwambie kuhusiana na hawa Geopoll ni kina nani. Hawa Geopoll ni kampuni kubwa sana ya utafiti ambayo ipo duniani kote. Yani ni kampuni ambayo inafanya research ya consumers ama watumiaji wa bidhaa mbalimbali na huduma mbalimbali. Kwa hiyo makampuni yanawalipa hawa Geopoll, alafu wao wanaingia mtaani wanafanya hii research. Redio nyingi sana za hapa nchini pia zinafanya kazi na Geopoll, ambapo hawa Geopoll huwa wanawapa ripoti kila siku. Ukitaka ripoti ya wiki, ukipata ripoti ya kila siku, ukitaka ya mwezi, ukitaka ya miezi mitatu, wewe mwenyewe unachagua. Wao wana namna yao ambapo wanafanya hizi tafiti kujua kwamba ni redio gani ambayo inasikilizwa zaidi. Sasa hizi tafiti haziko constant, yani haziko sawa.
Kwamba kila siku labda Clouds inaongoza ama EFM ama Wasafi, na vile vile zinatofautiana kwa vipindi. Ukiangalia, mimi nazionaga hizi ripoti, kuna watu ambao wamewahi kunionyesha, nimeona mara mwisho juzi ya redio zote za Dar hapa. Nilivyoiona ni kwamba ni kweli hizi redio tatu ndio zinasumbua sana hapa Dar, head to head. Ndio maana hata kwenye hiyo Geopoll unaona kwamba Clouds iko nyuma kidogo tu kwa Wasafi FM, lakini nilipokuwa naziona hivi, ukiangalia leo unaona labda kwenye kipindi fulani Wasafi wako juu, kwenye muda fulani Clouds wako juu. Kwa mfano kama Clouds wanakuwaga juu sana kwenye muda ule wa saa 7 hadi saa 10 kwenye XXL pale. Na kwa hii ripoti ambayo niliona ni kwamba Wasafi wanakuwa vizuri sana kwenye ule muda wa michezo. Alafu EFM wanakuja kufanya vizuri sana jioni pale kwenye ripoti pale wao wanafanya vizuri, wa grafu inapanda. Kwa hiyo zinatofautiana. Kwa hiyo Jumatatu inaweza ikawa hivi, redio fulani imeongoza sana, alafu kesho mabadiliko yanakuwepo. Kwa hiyo haiziwi constant kwamba ziko vile vile, zinakuwa zinabadilika mara kwa mara. Na sasa hizi ripoti, by the way, hizi ni za ndani, ni internal. Unaona? Yaani hazitoki nje, ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kwamba radio station hizi ziweze kuwapa labda wateja wapya, na labda wanakwenda kupresent idea, kutafuta sponsorship. Kwa hiyo zinawasaidia kupresent kwa makampuni. Lakini Geopoll yenyewe hizi ripoti ambazo zinawapa hizi radio hazitaki wazitoe nje kwa sababu sio kwa matumizi hayo. Sasa miaka kama 4 iliyopita, siku hizi Geopoll wameacha, lakini miaka kama 4 iliyopita walikuwa na utaratibu wa kila robo, nusu mwaka, robo tatu ya mwaka na mwaka mzima wanatoa ripoti za redio gani ambayo inasikilizwa Tanzania nzima na vile vile kwenye kanda, kwa mfano kama Dar es Salaam na wapi. Sasa siku hizi wameacha, lakini Kenya bado wanaendelea kutoa za TV na vile vile za radio. Inafanya na kuwa ngumu sana watumiaji wa kawaida ama sisi audience kuweza kujua radio gani ambayo inasikilizwa zaidi, kwa sababu Geopoll hawatoi ile official research ya wazi zaidi tu ni kama vile labda alivyofanya Diamond Platnumz, alichokishare ni cha ndani. Unaona, lakini wakati mwingine kibiashara ukiona mwenzio ametoa ya kwake, basi na wewe inabidi uvunje sheria kidogo kwa makubaliano na hizi kampuni, unaamua kushare kwa sababu mwenzio ameshare, then unataka okay, hapana, huyu alichosema si sawa, hebu mimi nionyesheni hii ambayo ni official. Mbinu tu za kibiashara, na utambue kwamba sasa hivi kwa Dar es Salaam hapa EFM, Clouds FM na Wasafi wote wanagombania wateja wale wale, kama ni makampuni ya simu, kama ni benki, kama ni huduma mbalimbali. Kwa hiyo mwenye kisu chenye ncha kali ndo anakula mnofu mkubwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo hii ni biashara inaendelea, na hii biashara ipo kwa kipindi kirefu, lakini sasa hivi kama unavyojua ni kwamba Diamond pia naye ameingia kwenye biashara ya media. Kwa hiyo naye anapambania upande wake kwa kuonesha kwamba guys, sisi ndo tunasikilizwa zaidi kwa hapa Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Lakini polls ama Geopoll wao huwa wanawapa hizi radio kila siku. Kwa hiyo wao wanajijua kabisa kwamba leo tumefanya vizuri, leo tumefanya vibaya, mwenzetu amefanya vizuri hapa. Zinawasaidia sana kujipanga kwamba warekebishe kipi, waongeze kipi ili kuweza kumaintain position hizi. Lakini kikweli hakuna radio ambayo inaongoza tu kila siku yenyewe. Inakuwa ina fluctuate sana, ina mabadiliko makubwa kutokana na muda na kutokana na siku vile vile. Kuna mtu mmoja ameni-DM akaniambia, Sky, naomba utusaidie kutueleza ni radio gani ambayo inasikilizwa zaidi Dar es Salaam. Nadhani baada ya kuona kile ambacho EFM alikishare na Diamond pia alichokishare, akaniomba kwamba niweze kusema ni radio gani ambayo inasikilizwa zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kukupa kwa sababu mpaka nifanye research, ambayo research ni ngumu kuifanya, uzunguke Dar nzima, uchukue labda sample ya watu labda 5,000, kila mmoja umuulize yeye anasikiliza radio gani. Research kidogo, sampling na kuaga sio kazi ndogo. Sasa hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya makampuni kama Geopoll ambayo yanafanya kila siku, ndio kazi zao hizi. Hebu niambie wewe sasa ambaye unasikiliza, ni radio gani ambayo unapenda kuisikiliza kati ya hizi ambazo tuseme hizi 10 zinazosikika Dar es Salaam? Ipi unaikubali, kwa sababu gani, na ni kipindi gani ambacho unakipenda? Ningependa tu kusikia pia kutoka kwako. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.